Nini? Unataka nini kwenye maisha yangu? Kumbe ni rafiki yangu Sapki. Kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini?
Sikiza, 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 mimi naangalia pesa tu rafiki yangu, sawa? Kwa hapo wewe pambana mwenyewe, mimi naangalia pesa mwanangu.
Mbona unaona pesa na utu ni bora pesa.
Eh, wewe unaonaje? Wewe pambana ndugu yangu.
Sikutegemea, sikutegemea.
Hapa tunaondoka, tushamaliza kazi tuliambiwa na bosi. Wewe tulia, wewe mtoto mrembo wewe, sisi tunatimka hapo, utajua mwenyewe. Alafu tena ukiendelea kupiga kelele hapa kuna wanyama wakali, kuna simba nini, utajua mwenyewe. Watu timkeni.
Nifungueni. Kwani mimi nimewakosea nini? Kwa nini mnifanyia hivi?
It's
Kaka, naomba nifungue. Msaada.
Mbona sikuelewi, kuna shida gani mimi?
Nifungue.
Mbona umefungwa hapa, kuna shida gani?
Kaka, naomba unisaidie. Nifungue. Wamenikamata tu watu huko siwaelewa, mkuja kunifungia hapa.
Kwa kosa gani uliona mpaka ukamate wewe?
Mimi hata sijui.
Kwani wewe kwanza babako ni nani?
Jonas.
Jonas.
Ndiyo. Naomba msaada.
Usijali, usijali, sawa, usijali, nitakusaidia.
Wenyewe.
Karibu. Karibu kaa.
Asante.
Karibu. Karibu dada yangu. Vipi ulipotoka ni salama kabisa?
Salama kabisa.
Naam. Nakusikiliza.
Mimi hapa nimekuja kumuulizia dada Zawadi yupo?
Bahati mbaya sijui hata alikoenda yani. Mimi mwenyewe nilikuwa nimepumzika tu ndani nimelala. Kwa sijui hata alikoenda.
Oh, ameenda wapi?
Ameniambia ameenda kwa shemeji yake kule.
Basi sawa, mimi nawahi nyumbani.
Sasa unaondokaje? Karibu hata maji ya kunywa kidogo nikuletee hapo.
Asante, maji nitakunywa siku nyingine nikija. Haya kaka, mimi naenda.
Haya sawa, karibu.
Haya, asante.
Cheki kaka dada kalivyokuwa kazuri kameondoka hapa, nimeshindwa hata kusimamisha dada. Siku nyingine atakuja tu.
Usijali, sawa.
Nakushukuru kwa msaada wako.
Haina haja kushukuriwa, sawa. Siku zote binadamu tumeumbiwa matatizo. Mshukuru Mungu wako. Usingekuwa mimi labda sijajua kitatokea kitu gani, maana huu msitu una wanyama wakali sana.
Kwa hiyo mshukuru Mungu wako, sawa? Okay, unaweza kaenda tu siwazi. Hebu subiri.
Mama. Mama. Mama.
Mama nini? Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Msichelewe kurudi.
Ni sasa hivi saa ngapi? Mimi njaa inaniuma. Sasa hivi umefanya nini? Saa ngapi sasa hivi? Wewe umeniaga nenda kwa rafiki yangu nikakwambiaje? Usichelewe uje kupika mchana. Mimi nimeenda shamba, nimerudi, nimechemsha miogo iko ndani. Hapa nimepanda miogo mpaka vimenichosha. Majembe hayo, wewe hutaki kurudi mpaka saa hizi. Unategemea nini? Mimi nile nini sasa? Njaa inaniuma. Hebu kanichukulie miogo niliyokuwekea wewe. Toka hapa kaniletee nije kula mimi hapa. Na hii zamu yako na wewe ujue utaolewa bure ushinde kufanya kazi za kulima.
Naenda.
Kachukue ndio. Umeniletea miogo bila maji. Na maana kuja mgeni hapo kamba mletee chakula namletea chakula bila maji ya kunawa. Hata kunywa nini amekuwa nyoka. Hebu nenda huko. Si ndio hivi.
Na wewe.
Na wewe nini? Unasiota meno ya juu we. Kumbe huwezi kusonga ugali hayo. Kachukue bakuli ndani uje kukorogea na maji ya baridi ndio uweke. Kazi kuzurura tu.
Mama naenda.
Naenda mbona hujachukua kama ulikuwa na akili ya kujiongeza? Mnaenda kutukanisha watu tu nyinyi kumkiolewa. Ndio hivyo hivyo. Na uige. Umesikia wewe?
Be.
Cha kuzurura wewe. Ugali upike uive vizuri. Mimi miogo nimeshachoka nayo hii asubuhi. Imepoa baridi. Uive ugali huo.
Utaiva.
Sio mnakokwenda mnatutia aibu. Wewe unafanya hivyo kwa sababu gani? Wewe uone kama uchafu, ushikilie, upikie huo huo, ujikunie huo huo.
Panawasha.
Yupo mtu ukimkaribisha chakula atakula kweli? Huo uchafu.
Hujachafuka.
Wewe ndio unaona hujachafuka. Ngoja usisiwe vyakula. Uone. Kilo mbili utamaliza peke yako.
Basi.
Utaambiwa una choo.
Rudi tena.
Mazawadi, habari za safari?
Ambia salama Bazawadi, sijui hapa.
Mimi si jambo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Wazazi wanasemaje huko?
Ah, jambo.
Wazima kabisa.
Wazima, tunashukuru wazima.
Sawa sawa. Karibu nyumbani basi mke wangu.
Asante mume wangu. Mbona lakini sana kimekaa nyumbani? Zawadi uko wapi? Natoka nimefika sijamuona.
Zawadi alitoka hapa akasema naenda kwa rafiki zake, sijajua sasa kule.
Haina shida, ngoja tu nani tumsubiri kama atarudi mimi kwa.
Ya, ni kweli kabisa mke wangu. Inabidi tumsubirie tu tuone kwamba Kuja tu. Si unajua na yeye ni mtukutu sana yule, si kusoma hiyo mara pengine wana watoto mabinti wana inawafanya yani kujiamini sana. Si unajua hata wewe kipindi kile wakati na kuoa ulikumisi sana.
Leo au siku zote nilipotoka.
Siku zote yani toka utoke kabisa tu ile siku. Unajua nini mke wangu? Kiukweli nimekumisi sana.
Kweli.
Hakika kabisa yani.
Ai.
Au wewe hujanimisi?
Kwa sababu ni siku misi kwanza na siku zinachelewa hata.
Maana naona nazungumza afu na touch simu tu.
Sasa unajua sasa mambo ya mtandaoni.
Si hakuna ukawa unanichiti.
Sana kuchiti na zaidi.
Wewe binti. Wewe. Wewe. Wewe tumefikaje hapa? Binti. Hivi nilipokufungulia pale kitu gani pale? Mbona ghafla tuko hapa?
Mimi sijui.
Na kwa nini tuko hapa? Na wewe kwa nini watu walikuteka unafahamu?
Hapana, sijui.
Na kilitokea kitu gani pale mimi nilipokusaidia? Mbona ghafla tuko hapa?
Mimi sijui.
Nyumbani kwenu unapajua uko sasa hivi?
Hapa mimi sijui.
Sasa inakuwaje tuko mazingira kama haya hapa? Eh?
Ni hata sielewi kilitokea nini.
Yaani najuta mimi kukusaidia, najuta. Kwa sababu yani nisingekusaidia singejikuta sasa hivi kwenye hali hapa. Nimeacha kazi zangu kabisa, najuta. Ona sasa tuko wapi hapa? Tuko wapi? Tunafanya nini sasa? Tunafanya nini? Tuko porini sasa na hatuelewi kwamba tunafanya nini, sawa? Cha kufanya ifuate. Changamka bana.
Idi Classic baby. Idi Classic baby.
Sister, samani.
Niambie. Niambie.
Mimi kwa majina naitwa Babe Nego. Mwenzangu wewe unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Naitwa Salma. Una jina zuri.
Kwa nini unasema hivyo?
Namaanisha kusema hivyo kwa jinsi ulivyo wewe mwenyewe kwanza. Na jina lenyewe linafanana na wewe. Kwa hiyo unatoka wapi sasa hivi?
Mimi natoka nyumbani huko.
Oh.
Naenda zangu huko barabarani.
Aha.
Si unaona muda huu wa jioni naenda gengeni.
Sawa sawa. Mimi kuna jambo moja nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Ujue kwenye mtaa huu toka kitambo hapa mimi nakuona. Nilikuelewa sana. Na nilikupenda kweli, lakini sikuwahi kupata muda wa kuonana na wewe. Kwa hiyo leo kama ni kama bahati tumekutana hivi, ni kama Mungu ametubariki. Nilikuwa naiombea sana hii siku ifike ili tukutane na wewe. Na leo kama ni bahati kweli tumekutana. Kwa hiyo nilikuwa na jambo langu moja. Ujue mimi nakuelewa sana. Nilikuwa nimekupenda sana. Nilikuwa nataka uwe mtu wangu wa karibu.
Sasa Baby Nego, ujue umenipa mkakati mgumu.
Kakati mgumu kivipi sasa labda hapo?
Mimi tatizo nina mwanamke wa mtu.
Wewe ni mke wa mtu.
Eh.
Haijalishi hata kama wewe ni mwanamke wa mtu. Waswahili wanasemaga cha mtu kinaliwa na mtu ila chuma kinaliwa na kutu.
Wewe Binego. Hayo maneno ukiyatoa wapi?
Maneno ni ya kawaida tu kuambia mtoto mzuri kama wewe. Maana
Binego na vituko. Mimi niache kwanza niende. Alafu nawaza. Ila nitakupa majibu, lakini si mabaya, ni mazuri tu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Da, nitashukuru kweli.
Kwani tumegombana nini?
Hamna, tujagombana mimi na wewe.
Au unaona kuna hofu?
Hamna hofu yoyote.
Basi sawa.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Basi hai, nitakupa majibu mazuri eh.
Basi sawa, nitashukuru.
Haya sawa.
Yes.
Kuja kukabidhi kazi yako, nishamaliza tayari.
Mshamaliza?
Yeah.
Kila kitu kimeenda sawa.